Kiukweli kitendo hiki kimeniumiza sana mimi kama mtoto wa kike. Chadema ni chama cha siasa. Hapa hawajachukua madaraka. Wameanza kutukana sisi wanawake, hasa wametukana Lady Jaydee. Je, wakija wakachukua madaraka itakuwaje kwa sisi watoto wa kike? Sura zetu tutaficha wapi? Hili swala, wanawake wenzangu, sio swala kulifumbia macho kabisa. Yaani ichukuliwe hatua, ikiwezekana ichukuliwe hatua. Chama cha Chadema kwa sasa sina imani nacho kabisa, yani kwa vitendo wanavyofanya, yani imenifanya yani imani yani imepotea kabisa, yani siwaamini hata kidogo.
Mimi kama mwanamke, endapo unapozungumzia neno ugumba, ugumba sio kwamba binadamu anapanga. Ugumba ni anayopanga ni Mwenyezi Mungu. Na mtu ukipata mtoto yeye ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wamemzungumzia hivyo kwa yeye azai siwe mgumba. Yaani mimi kama mimi kwa ufupi siwezi yani kufuatilia tena hicho chama. Kwa sababu gani? Kama amemdhalilisha mwanamke mwenzetu, ina maana hata atakapochukua uongozi bado ataendelea kudhalilisha wanawake zaidi. Kwa sababu kama Lady Jaydee yao kafanya kitu gani mpaka aongelee kuhusu uzazi wake? Sababu kuzaa ni mipango ya Mungu, sio binadamu. Kwa ufupi, yani waongee na watu ambao wametukana, au la, iko chama kiwezekana kitolewe kabisa kisiwepo. Kwa sababu huo ni udhalilishaji. Leo kwa dhalilisho mwanamke mmoja, lakini kesho tutadhalilishwa wanawake wote duniani.
Nikiwa kama mama, kwa kitendo ambacho amekifanya kwa kumtukana mama, ina maana hajamtukana mama, ametukana wamama wote asilimia wa Tanzania. Na mimi hapa nilipo ni mama, ni sawa na mtoto wangu akiweza kunitukana mimi kama mama, ina maana naweza nikamkosea radhi. Ni kitu ambacho cha kuhuzunisha sana, hakiko sahihi kwa jamii. Chadema, unaona leo hii bado hawajapata ridhaa ya kuweza kukamata nchi. Iwapo siku wamepata ridhaa ya kukamata nchi au kukamata hata mkoa tu kuutawala, uone kwamba
Kwa kweli limenisikitisha na limenisikitisha, naamini hata kwa wamama sisi wote limetusikitisha, kwa sababu lengo sio kwamba amemtukana mama, kwa sababu hata mimi pia ni mama. Ina maana hii ametutukana wamama wote, au niseme wanawake wote kwa ujumla, kwa sababu kila mwanamke ni mama. Kwa hiyo kwa kweli imenisikitisha, na ukizingatia ambao wamefanya hivyo ni chama ambacho kinategemea kesho kije kishike dola. Sasa kwa sisi upande wa wamama kidogo inatutia mashaka kwamba kama hawajakamata dola tayari tumeshaanza kubaguliwa. Mimi naweza nikasema ni ubaguzi kidogo. Sasa watakaposhika dola sijui itakuwaje. Kwa mimi imenihuzunisha kwa.
Mimi naitwa Rajabu Saleh Khalfani, mzaliwa wa Pwani, lakini mkazi wa Dar es Salaam. Hili swala hili kama kibinafsi mimi kwanza nalilani. Hawa wanafanya hivi kila uchaguzi, unapotaka kutokea uchaguzi wanakuwa hao kina Mbowe peke yao, na kuna vyama vingi, lakini hao hapana, lakini hao kina Mbowe. Hapa pana kitu, na hivyo wanafanya hivyo kwa sababu mama anaenda vizuri, mama anaenda vizuri, ili kutaka kumchafua lazima atumie hivyo, kwa sababu mama alitoa uhuru sana, ndio tatizo lake mama. Mama ametoa uhuru sana kwa vyama, ndio tatizo lake sana. Lakini sasa mimi ninavyoona kwamba wao wadhibitiwe tu basi, hakuna cha kufanya, kwa sababu hawa watakuhatarisha amani katika nchi yetu, kwa sababu sisi nchi yetu haina kitu kama hicho, ina amani kubwa kabisa kuliko nchi zingine. Hao vijana na mimi na wito wangu wasishawishike. Wakati wao wanawashawishi watu, wao wanakaa nyuma au wanakuwa majumbani kwao, wanaacha vijana. Wasishawishike. Swala kama hili wasishawishike, ni hatari kwao.